Saratani kwa watoto. Kwanza kabisa tuangalie aina za saratani kwa watoto. Ni kwamba kuna saratani ya figo, vilevile kuna saratani ya ini, kuna saratani ambayo inahusiana na masuala ya damu, kuna saratani ya ubongo, kuna saratani ya mifupa na vilevile kuna saratani ya ngozi. Na ukiangalia kuna maelezo katika lugha ya Kimombo ili uweze kuelewa fika ni saratani aina gani. Vilevile mtazamaji, tunaangazia kingine ambacho ni muhimu zaidi tunafaa kukifahamu katika kuangazia saratani hii kwa watoto. Saratani inaweza sababisha ulemavu kwa mtoto na vilevile zinasababisha pia vifo aina tofauti tofauti ambazo mtazamaji tumeweza kuziangazia katika video ambayo umeweza kuiona hapo awali. Vilevile tuangalie sasa utafiti unasemaje kuhusiana na saratani hizi kwa watoto. Kulingana na utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO, takriban watoto 400,000 kulingana na utafiti huo wa mwaka 2021 wanapatikana na saratani. Vilevile tuangalie utafiti huo huo unasemaje na zile dalili sugu ambazo tunafaa kuzifahamu. Ni aina sugu za saratani kwa mtoto, moja yazo ni saratani ya damu, ukipenda leukemia, na vilevile kuna saratani ya ubongo ambayo ni brain tumor. Hayo ndo masuala ambayo tunayaangazia. Vilevile tuangalie kingine ambacho ni muhimu zaidi ulivyoona kwenye kiwambo chako kutokana na utafiti huo ni kuhusiana na mataifa yanayoendelea ni vipi yanakabiliana na saratani hizi. Mataifa yaliyoendelea yanakabili saratani, asilimia 80 ya visa hivyo huweza kutibiwa. Vilevile mataifa yanayoendelea kama taifa la Kenya ni chini ya asilimia 30 ya visa hivyo ambavyo vinapata kupata tiba. Mtazamaji, maswala muhimu sana ambayo tunayaangazia siku ya leo mtazamaji. Hivyo basi tuendelee kufuatilia na vilevile utafiti mwingine kutoka Globocan unasema kwamba humu nchini Kenya visa 3,000, takriban visa 3,000 hugunduliwa kila mwaka, na hawa ni wale ambao wanafika hospitalini kuweza kufanyiwa vipimo, kumaanisha kuna wengine ambao hawafiki hospitalini, kumaanisha visa hivi huenda ni vingi kuliko hivi ambavyo vimeweza kupatikana. Na vilevile saratani ikigunduliwa mapema, basi inaweza ikatibiwa mapema na vilevile itapunguzia mgonjwa maumivu, ama ukipenda uchungu, na vilevile itaweza kupunguza gharama ya kufanikisha matibabu. Mtazamaji, ndo maswala ambayo tumeweza kuyatupia jicho, na vilevile wataalamu wangu washafika studioni. Tutakuwa tunaangazia maswala haya kwa kina ili tuweze kufahamu ni kipi ambacho kinajiri. Hivyo basi kikubwa zaidi, wageni wangu nilivyokuarifu wako chonjo kabisa, na ukiwaona pale washafika, wako tayari.